Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imesimama kupisha mechi za kufuzu kombe la dunia. Basi Mpenja TV tunakuletea kile ambacho kimeweza kujiri kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kushuhudia mechi 8 za duru la kwanza na mechi 8 za duru la pili.
Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty!
Tunaye Ally Mayay. Leo hii mimi sio mgeni mwalikwa. Leo hii mimi ndo nimealikwa hapa kama ilivyo ada. Ally Mayay, shikamoo.
Marhaba bwana, karibu sana.
Asante sana, kwema?
Kwema kama kawaida, tunashukuru tuko wazima, tunaendelea vizuri. Karibuni sana.
Asante sana. Tumeshuhudia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza. Imekupa taswira gani baada ya kuona raundi hizi mbili?
Kwa kweli kiwango cha ushindani ambacho kimeonekana kwenye mechi hizi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kiwango cha ushindani msimu huu kitakavyokuwa kikubwa, na hasa ukizingatia kwamba kama unavyoona kwamba ni timu 16, lakini timu nyingi inaonekana, sio timu nyingi, nafikiri timu zote zinaonekana kujipanga kiuchumi, kitu ambacho kwa kiasi fulani huwa kinasaidia sana kwenye performance ya timu, kwa sababu utakumbuka sio mara moja sio mara mbili, kuna timu nyingine huko misimu iliyopita huwa zinashindwa kuperform tu kwa sababu ya masuala ya kiuchumi. Kuna wakati timu inaweza ikasafiri siku moja, na washaye kusafiri na kumbuka Coastal Union wanafika hapa asubuhi, wanatoka Tanga wanafika Dar es Salaam asubuhi siku ya mechi saa 4 saa 5, wanaenda kucheza mechi saa 5 saa 6, mimi wamepumzika masaa 4 5, wanaingia uwanja wa Uhuru kwenda kucheza, wanafungwa goli 6. Ilikuwa sababu ni sababu walikuwa wamechoka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria msimu huu vilabu vyote vimejipanga, ndio sababu kuna matokeo ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba kweli vilabu hivi vimejipanga. Ukiangalia hata ndio sometimes pia huangalii matokeo, lakini hata ukiangalia performance ya timu, ukiangalia mechi ambazo wamecheza, especially hivi vilabu vikubwa ambavyo siku zote huwa ndio vina pewa nafasi kubwa kutokana na uwakilishi wao katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ukiangalia mechi ambazo wamecheza yani performance haina tofauti sana, hata kama kwa mfano Yanga wamepata matokeo, lakini ukiangalia performance wise na washindani wao unaona kabisa kwamba ndio, kwa mfano hata kule Kagera unaona kabisa kwamba hata wapinzani nao Kagera Sugar nao waliingia kwa ajili ya kwenda kupata matokeo na michezo ilikuwa balance. Au ukiangalia mechi ambayo Simba wamecheza na Biashara, ukiangalia mechi ambayo of course Azam kwa mfano ukiachilia mbali mechi waliopoteza, lakini hata ile mechi waliopata sare kule Tanga ambapo of course walicheza dakika za mpaka dakika ya 85 walikuwa wanaongoza, lakini Coastal Union wanakwenda kurejesha lile bao dakika ya zilikuwa za nyongeza plus ina matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kiwango cha ushindani msimu huu kitakuwa ni cha juu, na ndio sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi namba 1 unaiona timu ya Polisi Tanzania.
Unazungumziaje wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye duru hizi mbili?
Of course kwa wachezaji kwa eneo hilo ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaonekana ingawa ni mwanzo ambao huwa miaka yote unaanza hivi siku zote, hata katika msimu uliopita, katika mechi za kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu utaona wafungaji. Hata msimu uliopita nakumbuka kina Mhilu walikuwa wamefunga magoli mwanzoni, utaona kina Daniel Yanga walifunga magoli mwanzoni msimu uliopita, lakini issue huwa ni consistency. Mpaka sasa hivi unaona wageni ni wachache ambao wamefunga magoli, wachezaji wa kigeni wamefunga wachezaji tena goli moja moja, lakini ukiangalia waliofunga Jezi Morocco kafunga, lakini ukiangalia wachezaji wazawa, kuna kwa mfano kama kuna kijana tulikuwa tunamjadili sasa hivi ambaye yuko Mbeya Kwanza amefunga goli 2, Crispin amefunga goli 2 na ndio msimu wake wa kwanza kushiriki ligi kuu, na Mbeya Kwanza ilimsajili kutoka timu ya mtaani, anafika anacheza anafunga goli 2. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu tena kwenye dabi, na hiyo ni moja kati ya dabi to me ndio mechi ambayo ilikuwa bora katika kuliko mechi zote kutokana na kiwango cha ushindani ambacho kilionekana katika mechi zilizochezwa last weekend. Yani ni ushindani ulionekana katika mechi hiyo ya Mbeya Kwanza na Mbeya City, kwa kweli ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kama timu zile mbili ambao of course wameshakuwa ni kama vile watani kama wataendeleza na wataendeleza yani wataperform kwa kiwango kile katika mechi nyingine, possibility ya kupata matokeo chanya ni kubwa sana. Kwa hiyo ushindani unaojenga Ndio kitu ambacho huwa yani ni reference kwamba ushindani huwa unaijenga timu. Sasa ile Mbeya Kwanza na Mbeya City ni moja kati ya mechi ambazo zinaweza kutumika kama reference ya performance ya wachezaji. Kama wakiwa na consistency ya performance katika mechi nyingine kwa kiwango kile, hapana shaka ni moja kati ya kitu ambacho wanaweza kupata matokeo katika mechi zote.
Tumezungumzia goli la Crispin hapa wa Mbeya Kwanza, miongoni mwa magoli ambayo tunaweza tukasema ni magoli bora mpaka sasa hivi kwenye raundi hizi mbili, lakini pia magoli machache ya aina hii acrobatic, mtu anapiga mpira kule ambapo anataga njiwa. Tunaweza kusema pia linaweza likawa goli bora la msimu.
Kwa magoli yaliyofungwa mpaka sasa, goli la Crispin katika magoli yote ambayo nimeyaona mpaka sasa goli la Crispin ndio goli ambalo ni fantastic. Utataka uliangalia, hata ukiliangalia utataka ulirudie tena, kwa sababu ni magoli ambayo unajua kuna ubunifu kwenye kufunga magoli, kuna ubunifu, lakini magoli namna ile huwa ni zaidi ya ubunifu, sio tu ubunifu, lakini ni kujitoa, kwa sababu ile acrobatic, ile cycle ambayo yani na kukadiria kwamba huu mpira utaenda hapa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinafanya yani vinaonyesha ni viashiria vitu vingi. Kwanza commitment, lakini pia ni kipaji, kwa sababu magoli namna ile sio kazi rahisi kila mtu kuweza kuwa na usahihi wa kuruka, lakini pia na uharaka, kwa sababu magoli ya vile huwa hahitaji kutengeneza nafasi. Ni mpira ambao unaweza ukawa unapita sehemu ambayo hata wewe hauhusiki, lakini wewe kutokana na uwezo wako wa haraka pia wa kufanya maamuzi, lakini pia na uwezo cycling, yani agility, yani ule uwezo wa mwili wako kumove, ndio vitu pekee ambavyo huwa vinakufanya vinakupelekea ukaweza kufunga magoli kama yale. Kwa hiyo kwa goli lile pale, hapana shaka ni miongoni mwa magoli ambayo kama ataendelea kijana yule, kama ataendelea, uko uwezekano wa kufika mbali, kwa sababu changamoto kubwa ambayo imekuwepo katika eneo la ushambuliaji na especially kwa wachezaji wa Kitanzania katika misimu yote kama nilivyozungumza, huwa wana perform mechi za kwanza, mechi za pili, lakini kadiri ligi inavyozidi kuendelea, kwa sababu siku zote mechi za mwanzo huwa zinaonekana kuwa bado timu haijatengeneza muunganiko, lakini unapofika raundi ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 huko mpaka unafika labda raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza umemalizika, mechi huwa zinazidi kuwa ngumu. Sasa hapo ndipo unaweza kumuona mchezaji fulani mara ya mwisho kufunga goli au kutoa assist ni mechi 9 8 zilizopita, kitu ambacho huwa kina watofautisha kati ya wachezaji wageni na wachezaji hawa wazao. Ukiachilia mbali misimu iliyopita, ukiachilia mbali John Bocco msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, lakini misimu mingine hilo takriban misimu mitatu yote tunaona kina Kagere, mara ya mwisho alikuwa kina Msuva wakati ule, na Abraham Juma ndio alikuwa, lakini hapa katikati bado eneo hilo la ushambuliaji kama yule alivyoanza ndio anaanzaga makocha, lakini issue ni consistency, yani kuwa na mwendelezo kadiri mechi zinavyoendelea kuwa ngumu, tuwaone wakifunga magoli.
Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepata clean sheet nyingi, kwa maana ya kutoruhusu goli. Wamecheza na Kagera Sugar hawajafungwa, wamecheza na Geita Gold hawajafungwa, lakini pia hata kwenye dabi hawajafungwa. Wamepata magoli 3 kwenye mechi 3. Yanga imebadilika sasa hivi. Kwa unavyoiona Yanga, unadhani silaha yao kubwa iko wapi?
Of course kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umepelekea Yanga kufanya vile, ingawa timu pia walizokutana nazo sometimes pia ndio haziwezi kuwa timu ziko sawa. Wamecheza na Kagera Sugar, wamecheza na Geita Gold, lakini kama yani kwa hiyo kipimo ni kweli kwamba unaweza kuitumia kama reference kwa sababu timu zote zinashiriki ligi kuu, lakini bado hata mechi dhidi ya Geita kuna baadhi ya makosa ambayo unaona kabisa yanafanyika kwenye safu ya ulinzi, yanafanyika. Na hata Geita kama wangekuwa na watu ambao wangekuwa na uwezo labda washambuliaji, ama kama ningekuwa ni timu kubwa, makosa kama vile huwa watu wanakuwa punished. Kwa hiyo bahati nzuri kwao ni kwamba wamefanikiwa kuweza, yani kupitia mechi hizi ndio wametengeneza muunganiko, kwa sababu sasa hivi unavyoona wanavyocheza Dickson Job na Yannick Bangala ni kama vile wamecheza takriban miaka miwili miaka mitatu, lakini ni kutokana na Yannick Bangala kuwa na uwezo huo, kwa sababu hata kwenye national team kuna wakati wamekuwa wakicheza center half. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo Yanga wamenufaika kutokana na usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wanaitwa utility players, yani mchezaji ambaye anaweza akapewa jukumu hili akatekeleza, akapewa jukumu hili akatekeleza, akapewa jukumu hili akatekeleza. Kwa hiyo ukiangalia kwa Yanga ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio kitu pekee ambacho kimepelekea kuweza kufanikisha hadi kucheza mechi hizo tatu bila kuruhusu goli, lakini kufanikiwa kuwa na pointi 6 katika hizi mechi mbili za hatua ya awali. Lakini in the meantime kadiri Hizi tuseme hizi wiki mbili hizi ambazo kutakuwa na michuano ya qualification ya FIFA World Cup ni wiki ambazo makocha huwa wanazitumia kwa ajili ya kufanya maandalizi, lakini kwa timu ambazo zina wachezaji wa timu ya taifa, maana yake ni kwamba bado hakutakuwa na kitu kitakachofanyika, kwa sababu wachezaji watakaobaki most of them ni wale ambao huwa hawaanzi, yaani wale ambao wanaanza na wapo kwenye national team wanakwenda kwenye vikosi vya timu ya taifa.
Simba nao hali yao ikoje? Unavyoona wachezaji wa kigeni ambao wanacheza wanapata nafasi, kina Inonga wanaingia, kina Peter Banda wanapata nafasi, lakini pia hata kina Pape Ousmane Sakho wanaingia. Vipi wale umeonaje?
Simba kikubwa changamoto iliyoikuta timu ni mfumo, ni changamoto ya kimfumo. Ndio maana sometime bado huwezi kulinganisha wachezaji ambao waliondoka msimu uliopita. Ndio siku zote wanasema kwamba mchezaji huwa ni bidhaa, kwamba anaweza akakaa akitakiwa anaondoka, lakini kupata proper replacement ya wale walioondoka kina Chama na Miquissone bado imeonekana kuwa ni changamoto. Lakini kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya Simba ni kubadilisha style of play, kwa sababu katika misimu takriban miwili mitatu hii hapa ilionekana falsafa yao ya kucheza mpira ni umiliki wa mpira, iwe katika uwanja mzuri, iwe katika uwanja usio rafiki. Falsafa ya kucheza mpira, wanaochezea mpira, wanapiga pasi katikati, ile transition period zinaweza kapigwa pasi hata sita kwenye transition period, yani kipindi cha kwenye sehemu ya midfield. Wakati kuna mechi nyingine kwenye transition unaweza ukapiga pasi ya haraka, yani kupiga counter attack kutokana na watu ambao wana uwezo wa kukimbia kama kina Sakho, ukiwapigia counter ni watu ambao wanaweza kutumia. Lakini bado Simba pamoja na mabadiliko hayo, lakini bado wamestick na falsafa ile. Sasa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo inaweza ikawa na madhara, na hata katika baadhi ya mechi yameonekana kuwa na madhara hayo kwenye eneo la umiliki wa mpira, kwa sababu wachezaji wale kama wameondoka, lazima style of play ibadilike, na hata mpango wa kuchezesha ile strategy ya timu kucheza, ambao siku zote huwa inaweza kuwa na viungo hata watano ambao wanamiliki mpira na washambuliaji aidha mmoja au wawili, wote wanakuwa na uwezo wa kufunga. Lakini kwa sasa nafikiri anatakiwa mwalimu pengine afikirie namna ya kuwatumia mawinga. Mtu kama HD Dilunga katika mechi ambazo amecheza, of course ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwa mikimbio ya pembeni. Kwa hiyo kama akitumia winga 442 sidhani kama inaweza ikawa na madhara, hata kama umiliki wa mpira ndio falsafa unaweza kuweka pembeni, lakini kama timu ina uwezo wa kupata matokeo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri wanatakiwa waviangalie. Kwa jicho langu mimi la kikocha, kama ningekuwa mimi ningefikiria utaratibu wa kutumia mawinga na kupiga cross na kumalizia, kulikoni kutegemea penetration passes ambazo zinahitaji ubunifu na maarifa ya ziada. Wakati kwenye crossing akifika tu Shomari Kapombe akipiga cross, akifika Shabalala anapiga cross, then watu wanakwenda kumalizia. Finishers ambao wapo kina John Bocco ni finishers wanaweza kumalizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri kocha wa Simba Nabi, I mean kocha wa Simba anatakiwa Gomes Da Rosa anatakiwa aviangalie, na mimi mpaka sasa hivi katika kipindi hichi lazima atakuja na strategy nyingine katika mechi ambazo Simba inashiriki, hasa ukizingatia kwamba wanacheza ligi lakini pia wanashiriki michuano ya CAF Champions League ambao mechi za huko ni ngumu zaidi kuliko mechi za ligi kuu ya Tanzania.
Tukiwa tunamalizia hapa, Ally Mayay, tunazungumziaje swala la bonus ama zile ahadi za fedha kwamba ukishinda dhidi ya Simba, ukicheza vizuri na ukishinda dhidi ya Yanga, basi tunakuwekea dau hili? Linawaumiza Simba na Yanga, linaumiza vilabu vingine, ama unazungumziaje kuhusiana na swala la bonus?
Bonasi ina manufaa makubwa sana kwa wachezaji, ina motivate wachezaji kwa sababu hata sisi tumepitia huko, na ni kitu ambacho kwa asili ya soka la Tanzania ambapo vilabu vikubwa ni Simba na Yanga, kwa sababu ndo asili. Tangia mwaka 1936 vilabu hivi ndo vilipo, yani 35 36 tayari vikawa wanaanza kushindana tayari, culture hiyo tamaduni katengenezeka kwamba hawa ndio vilabu vikubwa. Kwa hiyo tayari ukawa wameshajitambulisha kwamba wao ni giant. Kwa hiyo timu nyingine yoyote inapocheza na mmoja kati ya hawa huwa wanakuwa na extra determination. Timu yoyote ukienda ukicheza na timu yoyote hiyo, ndio maana siku zote hata kwenye semina ambazo huwa tunafanya sisi pia tulifanyiwa kwamba unapokuwa unacheza timu kubwa unatakiwa ujue kwamba kila mechi unayocheza huwa ni finali. Yaani kila mechi, kwa sababu kila timu itakukania. Kila timu, kwa sababu hakuna timu ambayo timu nyingine yote ikiifunga Mbeya Kwanza, ikiifunga labda hata Mbeya City haiwezi kupata heshima kubwa sana kama ikiifunga Yanga au ikiifunga Simba. Sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea timu hizi nyingine za kawaida kuwa na extra determination. Sasa na bahati kwa sababu ya culture ya tamaduni zetu hapa Tanzania, wapenzi na washabiki wa vilabu hivi vya Simba na Yanga huwa wanafarijika pale mtani wake anapokosa matokeo.
Iwe wakikutana au hata kama akicheza na mtu mwingine. Kwa hiyo bonus hizo huwa ni sehemu, ni kama tamaduni ambazo watu huwa, sisi wakati tunacheza CDA Dodoma, mimi wakati niko CDA, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, tunakwenda kukaa kambini Makutupola Dodoma, unapojua Dodoma Makutupola kambini ndio tulikuwa tunakaa kule kambi. Tulikuwa tunatoka kule kambini Makutupola kwa mguu tunakimbia mpaka uwanja wa Jamhuri. Na hapo tunajiandaa mechi na Simba, mechi na Yanga. Lakini tukiwa tunacheza mechi na Lipuli, tukianza mechi na wakati ule shirika au tukicheza mechi na FC Arusha, hapana, tunakaa pale pale mjini. Lakini mechi hizo na Simba na Yanga, kwa sababu ndio mechi ambazo hata sisi wengine ndio zilizotutoa kupitia mechi hizo, ushindani huo nachagua timu ya taifa, baadaye unasajiliwa na Yanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo havikopeki. Kwa hiyo kwa swala la bonus ni tamaduni na huwa ina motivate na ni kitu ambacho sioni kama kina shida, kwa sababu kina manufaa makubwa kwa kuongeza ushindani.
Lakini wapo wachezaji wanasema wanaumizwa, kama kwenye mechi ya Simba wanasema Dodoma Jiji, zile fouls zilikuwa wanapania sana.
Hiyo kwa faulu ni kitu kingine, yani it's nothing to do with hakina kitu cha kufanya kuhusiana na masuala ya kuumiza, kwa sababu sheria 17 za mpira ni lazima mwamuzi yupo kwa ajili ya kutafsiri sheria na mchezaji lazima ucheze kwa mujibu wa sheria, na msingi wa mpira wa miguu ni fair play. Na unafungwa 5, unafungwa 9, mnamaliza mnapeana mikono, ndio fair play. Lakini hayo masuala ya kucheza faulu sio rafu, hapana, wala hayana uhusiano. Lakini kukamia mechi ni kitu cha kawaida. Yani mchezaji mmoja kati ya vitu ambavyo huwa tunasisitiza wachezaji ni kukamia mechi, na ndio sababu masuperstar wanapoandaliwa, wachezaji masuperstar huku sisi kwetu bado vitu hivi mimi mwenyewe nimekutana navyo baada ya kuwa nimeshastaafu, naenda kwenye semina unakutana nazo huko. Hata Kalusha Bwalya alikuwa anafanya semina wakati ule kule Zambia. Superstar huwa anaandaliwa. Ukiwa unajiandaa kuwa superstar, jiandae kuzomewa, jiandae ukifanya vibaya, jiandae kushangiliwa, lakini jiandae kufanyiwa fouls, kwa sababu kila mchezaji atataka aoneshe kwamba yeye ana uwezo, kwa hiyo atataka kufanyia fouls.
Tumeshuhudia raundi mbili zilizotukuka kweli kweli, raundi mbili dume. Mimi nataka AllyMayay Tembele nipangie kikosi kutokana na raundi hizi mbili ambazo ameziona. Vipi AllyMayay?
Kwa kikosi unajua sio kazi rahisi. Unajua kuna performance ya viwango vya juu sana. Wewe ukisema upange kikosi sio kazi rahisi. Ni mpaka uwe chini ukae unadadavua, kwa sababu unaangalia performance, ingawa katika eneo la goalkeeping nafikiri of course Metacha save alizo save, hapana shaka nafikiri anaweza akawemo kwenye kikosi. Mfungaji dogo tumetoka kumtaja sasa hivi Crispin kutoka Mbeya Kwanza, ni lazima atatakiwa kuwepo. Kwa hiyo kwa kikosi kupata wachezaji 11 bado mpaka nikae chini nianze kuandika, lakini wachezaji hao wawili ni miongoni mwa wachezaji ambao watatakiwa kuwepo katika wachezaji ambao wameperform katika, of course labda safu ya kiungo ndio Faisal anaweza akawepo pale, Feitoto, no doubt about that, atakuwepo pale Faisal. Na kuna mlinzi wa kushoto, yupo kijana mmoja mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar ambaye of course kwa miaka yote nimezoea kumuona Luhende akiwa anacheza, lakini sasa hivi yuko huyo bwana mdogo, jina pia nimemsa. Kwa hiyo kupata kikosi nahitaji huyo mlinzi wa kushoto.
Lakini hata kiungo cha chini, kiungo cha chini kina Aucho kina Bangala vipi?
Kiungo cha chini bado inahitaji, kwa sababu almost most of them wameonekana kuwa na performance ambayo inafanana. Wameonekana kuwa na performance ambayo kuna uwiano. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo inahitaji mtu kukaa kudadavua, lakini naweza nikakutumia baadaye kikosi. Lakini kwa wachezaji hao watatu so far niliowataja ni miongoni mwa wachezaji ambao yani no doubt about that kwa mimi ambao nimewaona katika kikosi changu ni lazima wawepo.
Asante sana. Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mjukuu wa mzee Kipanuka, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Ninao habari njema sana kuhusiana na K4S Security, walinzi wa kidigitali. Wenyewe ni kampuni kubwa kabisa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ukihitaji kulindwa kwa aina yoyote, wafuate K4S Security, watakulinda vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.